Naam, msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na hivi sasa tunaingia katika sehemu ya tatu ya season 1 ya riwaya inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, Mtazika Kila Itakaposikika. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba anayepatikana kupitia nambari za simu 0758573660 na hii ni sauti ya PascoTuliano. Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari za simu 0743 2175 23. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya tatu ya riwaya hii, season 1 ya Sauti ya Mtutu, Mtazika Kila Itakaposikika. Nikaamriwa kuanza kuondoka huku wakinitazama na wengine wakishangilia kwa vifijo na risasi hewani, lakini hilo halikunitisha wala kuniogopesha, kwa maana sauti ya mtutu kwangu ndiyo furaha yangu, na hilo nililitambua bayana. Na bunduki kwangu ilikuwa ni kama manati tu, na kuwa kwangu ilikuwa ni kama kula tu, sikosei windo langu. Kwa hiyo hawa askari hawakunijua kabisa, na kibaya zaidi ni wao kuniita mwanaharamu. Nikaanza kukifuata kijinjia walichonielekeza, huku nusu nikikimbia na nusu nikitembea. Sikutaka kugeuka nyuma, maana niliamini zaidi hisia zangu za mlango wa 8 kuliko macho yangu. Nilizidi kukimbia huku kwa nyuma nikizisikia kelele za wale askari wa wanyamapori wakija kwa kasi, na hapo nikatambua walikuwa wapo juu ya gari yao na wengine walikuwa wanakimbia kwa miguu. Usiende ule mwelekeo wa adui aliye nyuma yako. Nikayakumbuka maelekezo ya mkufunzi wangu jeshini. Unashangaa albino kuwa jeshini? Nitakwambia huko mbeleni kwa nini niliingia jeshini. Nikasimama na kuweka sikio moja ardhini, na hapo nikapata kusikia mungurumo wa gari ukija usawa wa njia niliyopita, lakini miguu ya watu nilisikia ikihama kuelekea kulia mwa njia ile niliyopita. Nikasimama na kutazama huko kulia, nikaona hakuna pori nene kama huko kushoto, na hapo nikajua kwa nini walielekea kule. Nikabidi kucheza na hisia za watu wale walioamini nitapita kulia ili niwahi kufika barabara kuu. Nikakata shauri kuelekea kushoto ambako kulikuwa na pori nene, na bila kusita nikaanza kufuata vijinjia vyembamba na ambavyo bila shaka vilikuwa vinapitwa na wanyama wa msitu ule. Ni wakati huo nilipohisi nipo salama upande huo, lakini kumbe kuna macho ya watu yalikuwa yakinitazama, na sikufika mbali sana, risasi ikalia karibu na kichwa changu, na hapo nikajua nimekoswa na mtu anayeniona na atakuwa kwenye miti ile mirefu amejificha. Ikabidi nianze kukimbia huku nikiitumia miti kama ngao yangu, huku nikijaribu kuwaza upande atakaokuwa mtu yule, na kama ameniona ina maana atakuwa amewapa taarifa wenzake na mara moja watanifuata. Pa! Risasi nyingine ikasikika na kuja kuchimba kwenye mti niliyokuwa nimejikinga, lakini mlio huu ulinipa taarifa ya kuwa mtutu uliotumika hapo si wa kudungulia, ni mtu aliye na submachine gun mkononi. Na ilivolia nikajua kabisa mpigaji alikuwa anakimbia, na hivyo muda huo baada ya kunikosa atakuwa anatembea kwa tahadhari kubwa kuja nilipo. Nikatazama juu ya mti ule niliojificha, nikaona itanichukua dakika si zaidi ya moja kufika juu kabisa, na hapo mtu yule atakuwa ameniona na kunifanyia shambulizi. Nikautazama tena mti ule, na hapo nikajiridhisha na unene wa mti ule. Nikaliacha begi langu chini, kisha nikatumia njia ya nyani kukwea mti. Hii nilifundishwa na mlezi wangu aliyekuwa ni komando wa daraja la juu nchini Tanzania. Kisha nikawa kama kima anavyoning'inia awapo kwenye shina la mti. Hivyo sikuwa nimempa nafasi adui yule ya kuniona nilipo. Haukupita muda nikaona askari yule akiwa chini analitazama begi langu katika namna ya kushangaa, na mimi sikutaka kumchelewesha, nikaruka kutoka juu katika namna ya kupendeza, japo wewe ukijaribu unaweza kuishia kuvunja kiuno. Na nilipofika chini tayari mikono yangu ilikuwa imeidaka shingo yake, huku miguu ikikita chini, na muda mfupi uliofuata Hakuwa katika idadi ya walio hai askari wale. Nikaiokota silaha yake aina ya micro submachine gun ya Kichina ile, na nilipoibeba mikononi mwangu nikaikadiria risasi zake bila kutoa magazini yake, na niliona kabisa uzito wake utakuwa 3.68, na hii ilimaanisha tayari ilikuwa imeshatema risasi kama 15 hivi na zilisalia 12. Nikampekua tena na hakuwa na cha zaidi tena askari yule. Nilipotazama angani, angalau tayari jua lilikuwa limeanza kutoa mwangaza wa mionzi ya kuleta joto. Wakati nikirudisha macho yangu chini ili nichukue begi langu, nikaona mti mfupi mbele yangu ukicheza katika namna ya kuficha kitu. Nilitaka kusema labda ni wale nyoka tena, lakini haikuwa hivyo. Yule alikuwa ni mtu tena aliyeenda pale ndani ya dakika chache zilizopita, na alikuwa anajaribu kuniweka katika windo. Nikaokota begi langu kwa mkono wa kushoto na kuhama pale katika kasi ya kukwepa mshale wa bunduki niliyochukua kutoka kwa mtu yule ikiwa mikononi mwangu. Ilikuwa ni kutoka mti mmoja hadi mwingine, huku nikijaribu kwenda kinyume na akili za mtu yule niliyeamini yupo kwenye kile kichaka. Nikaufikia mti mmoja mnene na kujibanza pale, na kisha nikaanza kuchungulia upande ule kwa chati ya akudo akudo, yaani natoa kichwa kwa kutanguliza zaidi jicho moja kuliko kichwa kizima, na sikukawia kumwona mtu yule naye akihama upande ule ili aelekee kwenye kichaka kingine kilichokuwa karibu. Sikutaka kumkawiza, maana tayari akili yangu ilikuwa inahesabu kifo tu kutoka kwa watu wanaodharau kabisa kila kukicha, kisa mimi ni albino. Nikaachia risasi yangu katika shabaha ya ajabu kabisa, na kabla hata hajajisitiri katika kile kichaka chake, tayari risasi ilishamfikia na kumtupa juu, na alipodondoka chini hakuwa na uhai tena. Nikataka kuanza kugeuka ili nianze kukimbia kusonga mbele, lakini akili yangu ikanasa tukio kutoka kwa mtu yule niliyempiga risasi. Hakuwa amevaa sare zile za kijani kama askari wale wa wanyamapori, na hapo ikabidi nicheze na roho yangu, ikabidi nirudi kwa kasi eneo lile alipodondokea, na nilipofika kweli mtu yule hakuwa amevaa sare zile, lakini alivaa sare kama za watu wale waliokuwa wakinikimbiza jana yake wakati nilipokuwa nikiuvuka mto Iyumbi. Mtu huyo alikuwa amefunika uso wake kwa vitambaa vipana au skafu katika lugha ya wengi. Ikanilazimu nimfunue, na hapo nikapigwa na butwa. Mtu yule alikuwa na asili ya Kisomali. Nikataka kumpekua zaidi, lakini tayari nilikuwa nimelisikia lile gari likizidi kusogea nilipokuwa, ikabidi niachane naye. Kisha nikaiokota bunduki yake iliyokuwa na kiwambo cha kuzuia sauti na kuanza tena kukimbia kwenda mbele zaidi, huku nikiamini kabisa wale askari watamuona mtu yule. Na hapo nilitaka kuhakikisha kama watu wale ni wamoja. Nikapanga kuukwea mti mmoja mrefu utakaoniwezesha kuwaona watu wale pindi wakimfikia mtu yule pale chini, wataonesha jambo gani kati ya kushangaa au kuomboleza. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya pili ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, Mtazika Kila Itakaposikika. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba na hii ni sauti ya PascoTuliano. Tukutane katika sehemu ya tatu tufahamu nini kiliendelea. Nilikuwa nimetulia tuli juu ya tawi la mti, huku nikijitahidi kuweka sawa akili yangu na mwili wangu ili niweze kukabiliana na myumba wa tawi lile. Nikiwa pale pale juu ya mti, nikapata kuona askari kama 10 hivi waliokuwa kwa miguu wakijongea kwa mbio kuja eneo lile nilipoziacha zile maiti za watu wale tofauti, na nyuma yao kulikuwa na lile gari lao lenye kufanana na kichaka. Ajabu, walipofika kwa ile maiti yenye sare zao, wakaibeba na kuingiza kwenye gari lao, huku wakionekana wazi kusononeka juu ya jambo fulani, na niliwaona wakijadiliana kuhusu jambo fulani, na kisha wakaanza tena kufuata uelekeo nilipokuwa, lakini hawakufika mbali.
Tayari walikuwa wameshaiona ile maiti ya mtu yule mwenye asili ya Kisomali. Walionekana dhahiri kabisa wakishangaa maiti ile kuwepo pale, na walionekana kabisa wakianza kuingiwa na uoga juu ya jambo lile. Nikashangaa kwa nini watu wale waingiwe na uoga baada ya kuiona maiti ile, na yule mtu kama hana mahusiano na wale askari, mtu yule ni nani? Na kwa nini tangu jana wanaonekana wakinifuata mimi kila niendapo? Wananitakia nini mimi Wasomali hawa? Lakini hapakuwa na wakunijibu katikati ya msitu ule mnene. Pale nilipokuwa sikutaka watu wale wenye dharau na wanaowinda maisha yangu waendelee kujadili jambo kwa mapana zaidi, na hapo nikaikoki vizuri ile silaha ya kudungulia, kisha nikaiseti eyepiece katika namna ya kuweza kuwaona vyema, na hapo nikaachia risasi kutoka kwenye ile sniper rifle 348 Soya, na hapo ikaleta matokeo chanya, na mtu mmoja kati yao alikuwa chini, huku ubongo wake ukitapakaa huku na huko na kuacha wenzie wakihaha kujua risasi imetokea wapi. Nilitabasamu baada ya kuona watu wale wanaojiita wazima wakiogopa risasi, na hapo nikajiambia watanikoma. Kisha nikatema mate chini kuonesha kweli mimi ndiye yule Brown Matata niliyeitikisa jeshi la watu huko Tanzania, sembuse hawa Kanyaboya. Nikafyatua tena risasi nyingine, na hapo nikashuhudia ikienda chini, nikashuhudia akienda chini mtu mwingine, na askari waliobaki wote wakakimbilia nyuma ya gari kwa ajili ya kujikinga, na mimi nikazidi kubaki pale pale juu ya mti huku nikiwa kimya kabisa na begi langu mgongoni. Askari wale wa hifadhi ile ya Iyumbi waliendelea kutulia pale pale huku wakijaribu kujua adui yao niko sehemu gani. Nikiwa bado niko pale pale, nikaisikia sauti ya kitu juu kidogo ya kichwa changu, na hapo sikuchelewa kujua huyo ni nyoka, na mimi ikabidi nitulie vile vile bila kutikisika, huku uvumilivu wakati wa hatari niliyofundishwa jeshini ukiwa umenitawala vyema kabisa. Nyoka yule alizidi kunitambaa mgongoni mwangu huku akiweka vituo kadhaa kama anawinda kitu hivi, na mimi nikajitahidi kuibana pumzi yangu isisikike kwa mnyama yule aliye juu ya mgongo wangu, huku sasa wakati huo kichwa chake kikiwa kipo miguuni kwangu na tumbo lake likiwa juu ya begi langu na mkia wake ulikuwa bado upo kichwani pangu. Nilipotizama kule kwa wale askari wa hifadhi, nikaona wameongezeka tena, na wakati huu walikuwa zaidi ya 20, na walionekana wakijadili jambo, na watatu kati yao nikaona wanaanza kuja na kijinjia kile nilichopita kuja kwenye mti huu, na hapo hofu yangu ikaongezeka na nikajua kosa moja tu litanipeleka kuzimu. Na hapo ndio nyoka yule alikuwa bado yupo mgongoni kwangu akisikilizia nisichokijua. Akili ilinituma nifyatue tena risasi, lakini nikajua mtikisiko wowote ule ni lazima nyoka yule aliye mgongoni kwangu angefanya shambulizi tu. Hapo ikabidi nitulie tu, huku sasa watu wale wakizidi kusogea karibu na mti ule niliokuwa juu yake. Walifika hadi pale chini ya mti ule, na hapo nikamsikia nyoka yule akijivuta kwa nguvu, kisha nikamsikia akitema kitu kuelekea kule chini, na hapo nikashuhudia mmoja ya askari wale akitahamaki na kupiga kelele, kisha wakaanza kukimbia kurudi kule waliko wenzao. Lakini nyoka yule naye akajirusha na kudondoka chini, kisha akaanza kufukuzana nao, na hapo mimi nikapata hueni ya moyo. Lakini sikutaka kuacha kuona nyoka yule atakachokifanya kwa lile windo lake, na nilitaka kujua kwa nini nyoka yule ambaye hafanani kuwa na madhara anapenda kuwinda watu. Lakini maswali yangu yalipata majibu haraka tu, ikiwa ni baada ya nyoka yule kumfikia askari yule, kisha akamtangulia kwa mbele na kunyanyua kichwa chake, huku tayari mkia wake ukiwa umeanza kumzunguka askari yule. Nilichokishuhudia sijapata kuona hata kitabu kimeandika kuhusu aina ile ya nyoka. Alianza kujitunisha kuanzia chini kidogo ya kichwa chake na akaanza kuwa kama puto, na ukubwa wake ukaanza kuongezeka kila alivyokuwa akijitunisha.
Lakini kabla hata hajafanya alichokusudia, akapigwa risasi na mtu yule aliyenipiga mtama, lakini wakati nikiwa kambini kwao. Na hiyo ndo ikawa ponapona ya askari yule ambaye muda huo alikuwa ameshaloa kwa jasho. Nikiwa pale pale nikazidi kuwatazama askari wale wakizidi kujadili, lakini tena sikutaka kuwaacha hivi hivi. Nikaachia risasi ikatua kwenye paji la uso wa mmoja wao. Tena nikaona mtafuruku, kila mmoja akijaribu kuokoa roho yake, na mimi tabasamu likazidi kuupamba uso wangu, maana nilizihitaji hekaheka kama zile katika maisha yangu, na nilipenda zaidi kuona mtu akipata tabu ya kuokoa uhai wake kisa mimi. Wameniita haramu, huku wengine wakiniita mlemavu na wengine wakiniita mkosi, na mimi nasema mtazika kila nikitaka na mtalia kila ikisikika sauti ya mtutu wa bunduki yangu. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya tatu ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, mtazika kila itakaposikika. Hii ni season 1 ikiwa ni episode ya tatu ama sehemu ya tatu. Tukutane katika sehemu ya 4 tufahamu nini kiliendelea. Mtunzi wa riwaya hii anaitwa Bahati Mwamba na hii ni sauti ya PascoTuliano.